Naam, shukran sana kwa kuendelea kutazama Darubini. Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu ulinzi, ujasusi na mahusiano ya kigeni imehitimisha shughuli ya kuwasaili watu wanne waliopendekezwa kuwa mabalozi huku mzozo huko Goma katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumradhi, ukishamiri kwenye mchakato huo wa usaili. Jamhuri ya DRC iliyopinga rasmi kupelekwa kwa mkuu wa ubalozi mdogo wa Kenya jijini Goma, wasiwasi wa kiusalama nchini Haiti, usalama wa wakimbizi kutoka Kenya katika eneo hilo linalokumbwa na mzozo na masuala ya leba katika eneo la Ghuba pia yaliangaziwa kwenye vikao hivyo.
Edwin Afande, do swear.
Usaili wa kundi la pili la waliopendekezwa kwa nyadhifa za mabalozi ulihitimishwa leo, huku suala la kudorora kwa uhusiano baina ya Kenya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likiangaziwa zaidi. Judy Kiarie aliyependekezwa kuwa balozi wa Kenya katika jamhuri hiyo alikabiliwa na maswali magumu baada ya kubainika kuwa serikali ya DRC ilipinga uteuzi wa mjumbe kwenye eneo hilo.
In the event that we experienced tensions between the authorities in DRC and our Kenyan businesses in Goma, what diplomatic skills or interventions will you employ to ensure that we diffuse those tensions?
You are aware of the workings of the M23, the historical insecurity that dates back to even the Belgium occupation of that region. How vast are you with the knowledge of this area?
This is a very hostile country. They have had even an issue with your appointment. You know, they might even reject your papers, even if we were to approve you today.
Kiarie alikiri hatua hiyo, ila akaahidi kutekeleza hatua za kidiplomasia kurejesha uhusiano huo na kuwalinda Wakenya wanaoishi nchini DRC, hasa Goma ambako utovu wa usalama umesalia kwa changamoto kubwa.
Given the opportunity, I will collaborate with the local authority, that is the DRC officials, the government officials, and other stakeholders to clarify and also to tell them the intentions and the plans that we have, mostly on mutual benefit of our cooperations economically, so that they can understand that we have the goodwill, and my posting there is not malicious, it is constructive.
Na kwa Joseph Musyoka Masila aliyependekezwa kuwa balozi nchini Saudi Arabia, ongezeko la visa vya dhulma dhidi ya wafanyakazi wa nyumbani wa Kenya nchini Saudi Arabia ukiwa msingi wa ajenda.
This labor migration that was updated in 2022, do you think it actually covers the problem? Because I feel like we still are not doing enough to protect the lives, especially women, because most of these that have died there are women. So what do you think is the cause or the underlying cause of these deaths?
One of the things I noted in that revised BLA is it has specifically outlined the obligations of the actually four parties. One is the obligation of the employer in terms of safeguarding the welfare and interest of the workers. Number two, the obligation of the recruitment employment agency, the private employment agencies.
Wengine waliosailiwa ni Jane Toroitich aliyependekezwa kuhudumu huko Dubai katika muungano wa UAE na Edwin Afande aliyependekezwa kuhudumu jijini Vienna, Austria. Kamati hiyo sasa itakutana ili kuandaa ripoti kuhusu ufaafu waliopendekezwa kabla ya kuiwasilisha bunge litakaporejelea vikao vyake ambalo kwa sasa liko likizoni.
Have the liberty.